Ebana, rais wa kitaa anamzungumzia Nay the True Boy, Nay wa Mitego, anasema yeye ni pacha wa rapper 50 Cent kutokea pande za Marekani. Kwa sababu gani amesema hivyo? Huyo hapa anafunguka zaidi kupitia YouTube ya East Africa TV, ila kubwa kuliko anasema hata mwanae wa kiume anaitwa Curtis amempa jina hilo kutokana na kumuelewa zaidi rapper huyo 50 Cent. Unajua 50 Cent anatumia jina la Curtis kama jina lake la kuzaliwa na jina la kwenye vyeti, ila kimuziki ndo anaenda kama 50 Cent. So Nay wa Mitego amempa mpaka mwanae jina la Curtis kwa sababu ya huyo 50 Cent. Kikubwa kingine ambacho amekizungumza Nay wa Mitego ni kutokana na zile sifa. Nay wa Mitego amediriki kusema yeye ni pacha wa 50 Cent kimuziki. Kama unamfuatilia 50 Cent ni moja kati ya wasanii ambao hawalembeshi, yani kama nyeupe ni nyeupe, kama nyeusi ni nyeusi. Amekuwa muwazi sana, mkweli, na moja kati ya sifa ambayo pia anayo rapper Nay wa Mitego pia yuko hivyo hivyo. Kwa unamfuatilia Nay wa Mitego kwenye interview zake, kwenye caption zake, kwenye picha zake na video zake ambazo anashare katika mtandao wa kijamii hasa wa Instagram, anaonekana kabisa yuko muwazi na kama anakuchana anakuchana kweli. Na sifa nyingine ambayo mpaka anasema yeye ni pacha 50 Cent ni zile tabia zao. Unajua 50 Cent moja kati ya wasanii ambao kule mbele Marekani ana beef na watu wengi sana. 50 Cent ana beef na Rick Ross, 50 Cent ana beef na Ja Rule, 50 Cent ana beef na Fat Joe, 50 Cent ana beef na Mayweather. Kibongo bongo pia Nay wa Mitego kama unamfuatilia ni moja kati ya wasanii ambao wana beef nyingi sana na wasanii wengine, yani kutokuwa na maelewano mazuri. Hata yeye mwenyewe alishai kusema hana urafiki na msanii yoyote. Kikubwa zaidi tumsikilize Nay wa Mitego huyu hapa akizungumzia hiyo sifa yake pamoja na rapper 50 Cent.
Yeah, mwanangu wa kiume anaitwa Curtis. Ukifuatilia majina ya kina Curtis, Carter, kuna watu wengi mashuhuri na maarufu wana majina hayo, na ukiwafuatilia kiundani ni watu ambao wana juhudi sana kwenye kupambania ndoto zao, alafu wanaamini katika wanachokiamini. Curtis ni kwa Ulaya 50 Cent anaitwa Curtis. Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao nawapenda sana. Tangu kipindi nilivyoanza kumfuatilia wakati anafanya vizuri mwanzoni, nilifuatilia historia yake, nikawa najiona mimi pia kwenye life ambayo ameipitia 50, struggle zake mpaka pale alipofika kuwa moja kati ya wasanii mabilionea, matajiri wakubwa, wafanyabiashara wakubwa duniani. Najiona mimi ana tabia kama zangu, sure kabisa, sio mtu wa kupindisha pindisha vitu, mimi niko hivyo. So nilikuwa nampenda sana 50 Cent na namkubali mpaka kesho kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa sana. This time hawafanyi vizuri kwenye game ya muziki, lakini kupitia umaarufu wake amezalisha kazi nyingine kubwa nyingi kama movies na biashara zingine nyingi sana. Kwa hiyo bado amekuwa endelea kuwa moja kati ya top artist wakubwa duniani wenye utajiri mkubwa na wana biashara nyingi. Ukiangalia mitkasi yake, mambo yake, sio mtu wa kupindisha pindisha. Mimi niko hivyo pia, ndo nikasema okay, nadhani kuna sababu ya kumpa mwanangu jina la Curtis. So Curtis limetokana na 50 Cent, lakini pia nilikuwa nafuatilia baadhi ya majina ya mastaa ninaowapenda wakina Curtis. Kama unajua kuna wasanii, baadhi ya wasanii mashuhuri wakubwa tu wanaitwa kina Carter. Carter, vyote hivi vilisababisha mimi kumpa jina la Curtis mwanangu. So kwa struggle alizopitia 50, kwa struggle nilizopitia mimi mpaka hapa nilipo leo, bado niko vile vile, bado nipo kwenye biashara yangu na bado naendelea kufanya vizuri. So I wish siku moja mtoto wangu aje kuwa zaidi ya mimi au aje kuwa zaidi ya 50 Cent for whatever, kwa njia yoyote ile. Inawezekana asiwe msanii, akawa na mafanikio yake kupitia njia nyingine yoyote ile, lakini najua wakina Curtis, wakina Carter ni watu wapambanaji. So hiyo ndio sababu mimi na 50 ni kama mapacha. Ni moja kati ya wasanii ambao nawapenda sana. Tunaendana vitu vingi sana kama ambavyo nimeongea. Nadhani unajua 50 akiona kitu hakiko sawa yuko straight sana kukizungumza bila kupindisha, hata uwe mshikaji wake, hata uweje. Mimi pia ndio life yangu tangu huko mpaka leo naishi hivyo.